Yanatupeleka sasa nje ya uwanja, lakini nje ya uwanja ambapo sio mbali sana na uwanjani, kwa sababu kinacholalamikiwa hapa ni maamuzi ya waamuzi ambao wamekuwa sio sawa.
Ya uwanjani. Kuhusu waamuzi kuboronga, nafikiri tumie terminology nzuri, kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Nafikiri sio hadithi tena. Yaani kila anayefuatilia football ya Tanzania kwa miaka si chini 7, 8 maybe iliyopita, 9 maybe, yani tumeona haya matatizo ya waamuzi yamezidi kushamiri, especially katika hiki kipindi cha miaka 3 au 4 hivi ndio yamezidi kuwa too much, sio hadithi tena. Na hivi vilabu viwili vyote viwili, Simba na Yanga, kwa nyakati tofauti tofauti, kila mtu anaongea. Nafikiri haujapita hata mwezi, kama umepita mwezi basi ilikuwa ni Mangungu. Ya, Mangungu alitoa maneno ambayo mengine ni makali sana dhidi ya ligi na kwa waamuzi vile vile na kwa viongozi pia vya shirikisho, maneno pia ambayo yalikuwa makali. Kuna muda mpaka unatamani hapa umute, au kuna muda wa kutari hata Paul Mkaya na edit sehemu zingine, kwa sababu maneno yalikuwa ambayo sio sawa. Kwa viongozi wote, Simba wanaongea, Yanga anaongea, jinsi inavyoonekana hivi vilabu ni kama vile tuwatengenezee ligi yao sasa peke yao, ni kama wanahisi wao wawili peke yao ndo wanaongea, wanaonewa. Yaani Simba anaona yeye anaonewa. Msimu uliopita nafikiri Mwakalebela alitoa hilo neno kwamba kuna timu na akaitaja Simba kwamba inaandaliwa kwa mabingwa.
Yeah.
Msimu huu Mangungu pia akasema kuna timu Yanga inaandaliwa kwa mabingwa.
Yeah.
Kwa huyu aliongea, ukaongea kuhusu adhabu, nafikiri Haji amesema hapo. Alivyoongea Mwakalebela alikula adhabu kubwa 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 kweli kweli, mpaka alivyoomba msamaha.
Ndio.
Mangungu kaongea, nafikiri mpaka sasa hivi sidhani kama kuna adhabu yoyote. Kwa hivi vilabu viwili inaonekana ndio vina dictate terms jinsi vinavyotaka ligi iwe.
Okay.
Inaonekana kama wenyewe peke yao ndio wanaonewa, inaonekana wenyewe ndio wanapata maamuzi ambayo sio sahihi. Yaani kila kitu ni wao tu.
And it's all about Simba and Yanga.
Ya, naweza nikasema terminology ni kwamba wanadeka wote wawili, wote wawili hawana hata tofauti yoyote. Ni kama vile Saif,
Hivi anayedeka anakuwa ni
yani mtu anaedeka anataka kila kitu kiwe kwake tu yani. Yaani kikiwa kwa mtu mwingine anaweza akalia tu hapa ghafla, anataka kwake tu kwake. Ndio hivi vilabu viwili jinsi vilivyo.
Ukimgusa kidogo kelele nyingi.
Ukimgusa kidogo tu inakuwa hivyo. Ni yoyote yani yoyote ukimgusa tu kidogo tu kwenye hasi yani huyu na unaweza ukawaambia ukweli vyote viwili hivyo, wataalamika mwezi mzima. Ndivyo walivyo.
Kwa hivyo unafikiri haya malalamiko ya Yanga leo yana mantiki?
Sasa ifike mahala mimi sione kama ana mantiki wote wawili. Hata alipokuwa anaongea Mangungu nilikuwa namwambia what are you talking about? Yaani ni wewe tu peke yako.
Ndio.
Mbona matokeo yakiwa in favor na wewe usemi jamani, da wale jamaa wale sisi tumefunga tumewaonea wale. Mbona usemi unasubiri mpaka pale ambapo maamuzi yanakuwa against wewe? Kama unataka kweli fair, unataka maamuzi tucheze ligi ambayo iko fair kweli kweli. Siku ukipendelewa nenda public sema kabisa tumeshinda lakini tumependelewa. If you don't say, siku kinyongwa stop it. Yaani wasitaki tu kila wakati. Kama wanataka tuandalie wenyewe ligi yao peke yao. Simba na Yanga wacheze kivyao. Prisons wameongea, Ruvu wanaongea, Biashara wanaongea, Mbeya City, Mbeya Kwanza, Dodoma Jiji, Coast, hao wote huwa wanaonewa. Wakiongea watu ni kama wanaweka pamba huko hawasikilizi. Lakini wenyewe ikitokea wanataka nchi nzima isimame tuwasikilize.
Aufikiri pengine hii inasababishwa na wao tayari kuona wenye, yani timu za Simba na Yanga ndo zenye haki kwanza za kuchukua ubingwa, yani ndo wanastahili kuchukua ubingwa, kwamba hakuna mwingine anaweza akaingia katikati hapa.
We kwa no, kitu ambacho okay, kitu ambacho hatuwezi kukataa ni kwamba hiyo hatuwezi kukataa kwa sababu mpira tunauona uwanjani. Katika kipindi hiki cha miaka 4 5 wenyewe ndio wamekuwa na timu bora hizi. Yanga alianza alitoa mara 3 mfululizo, kaja Simba katoa mara 4 mfululizo.
Na sio miaka 5 pekee, timu pekee ambayo imeingia katikati ya Simba kwenye miongo miwili ni Azam peke yake.
Yes. Ni Azam, yes. Kwa hiyo hiyo hatuwezi kupinga, fair play, unanyosha mikono juu kwamba wana timu bora. Lakini inapokuja swala la maamuzi uwanjani, nafikiri kama anatokea kiongozi alafu anasema waamuzi wanakosea mpaka mechi zingine, sio zetu tu, Na sisi pia huwa tuna vile vile maamuzi yapo tunanufaika. Nitamuona kweli huyo kiongozi ambaye amekomaa kwamba na sisi huwa tunanufaika, ila ukiongea kwamba wewe kila siku unaminywa, that's not fair. Atakuja mtu atasema au wengine wajiongelee. Kama unataka ubalance, usiseme tu wakati umenyongwa, sema na wakati pia umependelewa, kwamba bwana, yale maamuzi kwangu mimi yalikuwa in favor kwangu mimi, hii imekuwa against mimi. Kwangu mimi hoja zako zitakuwa zina mashiko sana na nitakupa masikio kukusikiliza. Umekuwa huu ni mfululizo. Siku kaongea Simba, Yanga atatulia. Siku ataongea Yanga, Simba atatulia. I guarantee you, haiwezi ikapita hata miezi miwili atakuja kuongea Simba naye pia. Naye atasema tena yake hayo hayo. Kwa watakuwa ni hawa hawa wawili. Wengine wanaonyongwa hapo uwanjani matokeo nilimsikiliza Kazumba wakati ya ile penalty dhidi ya Simba, ukimwona wanabwatuka, ukiona Prisons wanabwatuka kimya.
Yeah.
Niangalia Mbeya Kwanza hapa, Matias Lule alisema tu tafsiri
Mbeya City, Mbeya City na Mbeya Kwanza.
ya mpira Mbeya Kwanza.
Matias Lule.
Naniliu nani
Maka Malui.
Maka Mwalwisi alisema kwamba tafsiri ya sheria ndio imepoteza mechi, akaishia hapo hapo.
Maka
Just imagine zingekuwa hizi timu mbili. Imagine labda kama Simba angefungwa lile goli alivyofungwa na Prisons kwa ile penalti, ama ile goli aliyofungwa kwa Mbeya Kwanza, ama hata ingekuwa Yanga kafungwa vile kwa magoli ya namna ile, basi pangetosha hapa.
ingekuwaje?
Tungekuwa tunaongea kwamba ni watu wamepewa hela, sijui kuna nini, kuna nini.
Pasingetosha.
Wenyewe ikiwatokea in favor kwao wananyamaza. Watachokuambia ni kwamba watakuletea Ahmed klipu zaidi ya 200 kuhalalisha kosa. Klipu zaidi ya 200, watakutumia message za kutosha, watakuja inbox ya kawaida, kwenye WhatsApp, kwenye DM, watakutumia kila ushahidi kuhalalisha kosa. Wenyewe ikiwa in favor wananyamaza. Yaani wanaona okay, lile letu ni sahihi. Ikiwa against kwao watakutumia kila kitu kuhalalisha. Tulikuwa tumeongea hapa, kuna siku Geita Gold walivyofunga goli dhidi ya Simba.
Yeah.
Tuli tu. Na lile goli wakifungwa ama Yanga, umeona ile goli penalty waliopata dhidi ya Namungo.
Namungo.
Ile penalty imagine wanapigiwa wao. Imetokea hapa Mayele, haikuwa offside ile. Umeona kelele zilivyokuwa. Kwa kama wanataka hivi vitu tuone fair. Tunakubali wana wachezaji wazuri, tunakubali wana timu ambazo ni nzuri zaidi, lakini linapokuja swala la maamuzi wasijitenge.
Yeah.
Kama wenyewe ndio tunasema ni big team katika nchi, wana viongozi ambao ni wakubwa zaidi, basi wanapokuja kuongea masuala ya fair kwa waamuzi waseme jamani, kuna sehemu maamuzi ambayo hayako sahihi kwa vilabu vyote, kwa sababu siku ambayo walikuwa wanacheza jioni yake saa 1, nafikiri ilikuwa ni Simba sijui kabla na Prisons sijui na nani, ilichezwa mechi ya Ruvu na Mbeya Kwanza.
Yani mechi ya Ruvu na Mbeya Kwanza.
Ruvu na Mbeya Kwanza. Mimi niliangalia ile mechi, kuna maamuzi ambayo yalikuwa yanafanyika mule, nasema di, haya maamuzi haya ndio ingekuwa hizi timu mbili za Simba na Yanga, kwa sababu maamuzi akienda huko Mbeya Kwanza anaboronga, akienda kwa Ruvu huko anakosea pia. Yaani unaona yale maamuzi ambayo wanasema haya yangetokea kwa timu hizi zingine ingekuwa hatari.
Kwa hiyo yeah.
Kwa kama wanatoka basi wa generalize kote.
Tujikite kwenye maamuzi yote ya timu mechi zote.
Tujikite kwa maamuzi kote, kote, kwa sababu sio wao tu wanaonewa, ni wengi ambao wanaonewa.
Yes.
Kwa hiyo wakijimegea kwao peke yao, that's not fair.
Na saa nyingine huwa zinakuja, unajua hizi ambazo zinazungumzwa hapa ni tuhuma, lakini ni ndogo ndogo. Huwa zinakuja scenarios ambazo zina tuhuma nzito, alafu hakuna mtu ambaye anakia na hizo tuhuma nzito. Season iliyopita Mwadui waliwahi kucheza game yao nyumbani, wakasema wakafanyiwa figisu, na mbaya zaidi watu wa Azam TV walienda kule, lakini wale watu wa Azam TV wakaekewa vigingi ile mechi isionyeshwe, alafu mwamuzi afanye yake ili Mwadui apoteze, na Mwadui wakapoteza kweli. Na ule kiongozi wa Mwadui akazungumza lile swala kwamba hii mechi ilitakiwa ionyeshwe kwa ajili, lakini watu walikuwa wanataka wafanye yao, wakaweka vigingi, Azam wakashindwa kuionyesha ile mechi, mwamuzi akawanyonga.
Na ni kosa kubwa kumzuia broadcaster kutokuonyesha mechi.
Sasa yes, sasa imagine hiyo hiyo itokee labda kwenye mchezo wa Simba, nataka acheze, alafu mechi haikuonyeshwa, alafu Simba amenyongwa, atazungumza namna gani na watu au Yanga nao watapublish kwa namna gani?
Oh, Yanga.
Lakini kwa ajili Mwadui wamekutana na hiyo issue, yule kiongozi akazungumza, lakini hakuna mtu yoyote ambaye amekea na hakuna hatua zozote zikachukuliwa, mpira ukaendelea.
Na hata tujikumbushe pia Gwambina tunajua ameshuka daraja eh?
Bana,
Lakini kiongozi wa Gwambina naye alishawahi kulalamika kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo wamekuwa wakidhulumiwa, na alifikia hatua hadi akasema uwanja ule anaweza akaugeuza ukawa wa kufugia.
Na nakumbuka Gwambina alivyokuwa analalamika, alisema mechi yao ilitakiwa ende wakachezwe kwenye uwanja wao. Taarifa kaenda akapelekewa sijui saa 8, mechi saa 10, wahame kule kwao kule. Na kule kwao ni mbali sijui mpaka kwa walipo ambapo waende wakacheze ile mechi uwanja huu mwingine waliopangiwa. Wamepewa taarifa masaa 2 kabla, yani wahame kule waende kule, na umbali hiyo distance ya uwanja wao mpaka sehemu ambapo wameambiwa waende wakacheze huko mechi ni mbali sana.
Hivi imagine, mmewahi kumsikia nyi Popat? Kwa namna yoyote analalamika. Popat mmewahi kumsikia? Msimu huu si chini ya maamuzi penalty nafikiri kama 5 wamekataliwa. Kama 5 wamekataliwa dhidi ya Namungo, dhidi ya Mbeya Kwanza. Kama 5, 5 penalties. Hakuna hata siku moja ambayo Popat aliinua mdomo kwa sababu alijua hata akiinua mdomo ni useless. Hakuna mtu yoyote atakayekuwa anamsikia. Kwa unaona hizi scenario zilivyo. Mimi naweza nikauliza kitu kingine. Lini mmewahi kuona Simba na Yanga wanacheza saa 8 mchana?
Na hakuna mtu anazungumza.
Hakuna.
When Simba na Yanga wamecheza saa 8 mchana?
Juzi tu hapa Azam wamecheza saa 8 na Prison.
Nafikiri weke neno never hapo.
Juzi na Prison.
Yeah, kuna mtu ambaye ametoa reason yoyote kwa nini labda wao wacheze saa 8 mchana?
Hakuna. Influence mzee, timu kubwa hizi.
Ndio maana mimi nikwambia mwanzo nilianza na neno gani?
Zina watu.
Mwanzo nilianza na neno gani? Wanadeka.
Kwa sababu ya ukubwa wanagusa watu wengi, hisia za watu
Sisi tuna watu.
Tunataka fair football.
wengi ziko hapo.
Kwani hao wanaocheza ni nini?
Let's be fair.
Nafikiri kuna legend mmoja ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, amesema kwamba hivi vilabu vingine viondoe ile nadharia ya kusema timu ndogo. Ondoa hilo neno, wewe sio mdogo, bila wewe hakuna ligi.
Ndio.
Yaani bila hawa ambao watu wanawaita wadogo hakutakuwa na ligi.
Ni lazima mpatikane kwa idadi inayohitajika mcheze.
Kwa idadi inastahili watu wacheze. Kwa sio ndogo tena. Kwa watu wanavyosema wale wakubwa basi wacheze wenyewe tu kila siku saa 1 usiku, wenyewe kwa wenyewe.
Bwana sawa, shukran sana kwa tathmini hiyo. Huyu anaitwa Magoli ya Mbali, dereva bajaji kutoka Ukonga pale, anasema kuna klabu ilisema live mwaka huu wana kikosi kipana, hawatonyanyua midomo kulalamikia TFF wala bodi ya ligi. Amesema hivyo. Ali Mrangi anasema kutoka Mabibo, Yanga baada ya kuona